Tukawahudumia wananchi kwa heshima, staha, unyenyekevu na umakini mkubwa, ikiwa ni pamoja na kuwapa majibu sahihi ya maswali yao na majawabu sahihi ya kero zao zinazowasumbua. Tuna watumishi, tunajijua sisi ni watumishi wa umma, sisi ni vibarua tu wananchi wetu, na wanatulipa kupitia kodi zao. Lazima tukubali kwamba sisi tuko chini yao, lazima tuwatumikie. Na pale ofisini tulipo ni mahali pao, watakiwa kuja wapate miongozo. Mwananchi kutoka kijiji anakuja pale, wewe unampita tu, hata kumsalimia, hata kusalimia. Uulize una shida gani? Anaweza kuwa na shida ya ofisi A, hata kama hufanyi kazi wewe, basi muelekeze, nenda mlango ule. Ndio utumishi unaohitajika sasa. Kwa lazima tuwe na staha katika kujibu mawasiliano nao, ustahimilivu katika kujibu kero zao. Na ndio kwa sababu tulisema hebu mjizoeshe na muimarike kwa kwenda kukutana na wananchi vijijini. Tumetoa maagizo mara kadhaa ndani ya siku 5-6 za wiki, siku 3 mpaka 4 ziwe za kwenda vijijini, ndiko ambako kazi zetu zipo. Afisa elimu shule za msingi ziko kule, wa sekondari sekondari ziko huko, kilimo mashamba yako huko, barabara ziko huko. Lakini unakaa ofisini wiki nzima, ofisini mahali pa kuratibu. Kwa hiyo ukienda mara kwa mara unazoea, unawaelewa, alafu unaona kama ni lugha ya kawaida. Usipokwenda kuonana nao mara kwa mara, unakutana na system tu inayojibu vizuri kisomi somi, siku unakutana na wao unaona anakukera. Hili ni muhimu sana. Kwa majibu sahihi ya kero za wananchi ziende zikatatuliwe. Toeni ufafanuzi na maelezo juu ya masuala yoyote yanayotokana na sheria, kanuni na taratibu za serikali, ili nao wajue. Jukumu letu jingine sisi ni kuwaelimisha wananchi wazi, bila upendeleo wowote au ubaguzi wa aina yoyote ile. Hawa wananchi wetu hawa wana tofauti za kipato, wana rangi zao, makabila yao. Wewe umhudumie tu, ili mradi ni Mtanzania amekuja ofisini, wewe hudumia. Lakini tuondoe urasimu wa kutowasumbua wananchi wanapokuja kutoa huduma hizo serikalini kwenye ofisi zenu. Na mimi naamini sisi kama wasomi, na wewe umewekwa kwenye eneo hilo, mwananchi anakuja ana shida, basi shida hiyo kama unataka kufanya ufuatiliaji, iwe ni siku moja tu. Leo hii hili linahitaji 1, 2, 3, na njoo kesho utakuta liko tayari. Lakini anakuja kesho hapa kesho, anakuja kesho yake, kesho tena, kesho yake, ufikirie anakotoka, ufikirie uwezo wake wa kulipia nauli kuja. Urasimu bila sababu. Hebu haya yazungumzwe, lakini muepuke tabia hiyo. Hii tabia ya kuomba rushwa, huwezi kutoa huduma mpaka alipe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.